Okay.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Hakuna, no. Don't incite anyone. Don't. It is done. We are sorry. It is done.
Umefanya kazi nzuri
Thank you. Thank you. Thank you so much. Haya, don't record. Watu wa media.
Kwa majina naitwa Aden Mahmud Abdullahi, nimetoka side ya Kilimani, nilikuwa naingia town, nilikuwa naendesha Probox. Mimi nimeona tu nimegonga kutoka nyuma, nikaenda huku mara huku mara huku, nikasema subhanallah, la ilaha illallah. Nikaona tu gari yangu imeangalia ile pale mimi nimetoka, lakini alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu sijaumia, niko sawa na ajali, lakini ilikuwa mbaya sana, nimegonga na City Shuttle kutoka nyuma.
Kwa majina naitwa Alex Kulema, mimi ndio mwenyekiti wa Kenya Bodaboda Association hapa Nairobi. Kuzungumzia ile kitu ambayo imefanyika leo, hii ajali ya leo imetuuma sana kwa sababu imekula mtu wetu. Samuel Juma alikuwa kijana mzuri, amekuwa kijana wa stage yangu kama chairman, na naweza sema kwamba amekuwa mtu mtulivu, amekuwa akifanya kazi yake kwa bidii, amekuwa akiamka mapema ya saa 11 na kulala kwake ni saa 4. Leo tumeamka kukuja town, tutapata kwamba pikipiki ati iko chini ya gari, kusikia kwamba ule mtu ambaye ako hapo ni mtu yetu, imetuuma sana. Tunasema kwamba ajali zingine kama serikali inaweza tilia maanani ile vitu ambayo inafanya, inaweza zuia. Hizi magari za City Shuttle na hizi magari za City Hoppa, hizi magari mzee mzee zimekaa kwa barabara muda mrefu, and most of the time unapata kwamba hizi gari hata hazifanyiwi inspection. Na hata ikifanya inspection inapita mongo, hiyo gari inapita. Ikikuja hapa imevunja macenter bolt, gari inawezaje kuwa imekata brake at this karne ya saa hii? Venye magari saa hii inafaa ikuwe inaangaliwa inspection after kila wakati. Kwa nini waachilie magari mpaka ikuwe gari inaweza kata brake kwa mteremko mdogo kama hii? So sisi tunalia sana na tunaomba kwamba serikali iweze kufuatilia na huyu jamaa wetu aweze kupata haki. Tuko na machungu sana.
Majina ni Josephine Kabole. Hiyo gari ilitoka huku juu, ilikuwa na speed. So kufika pale roundabout ni kama ilikatika ma brakes. So alikuwa anajaribu kukanyaga zinakataa, anakanyaga zinakataa. So tulikuwa tunaenda left, tunaanguka left, tunaanguka right. Tunaanguka left, tunaanguka right. So kufika hapa ndo ikawa inagonga gonga hizo magari ndogo ndogo. Hata hizo ndo zilitusaidia ika reduce hiyo speed. Ndo basi yenyewe ikakuja ikaingia kwa mtaro pale, hapo ndo tukasimamia.
Kwa majina naitwa Dolka Mora. Nilikuwa nimekaa karibu na driver hapo mbele. So hiyo gari ilianza, shida ilianza tukipanda hiyo mlima huko karibu Kilimani, ilikuwa inakataa kupanda hiyo mlima. Tukafika, driver akajaribu ikapanda hiyo mlima, tukakuja hivi. Venye tulifika flyover huko, akashukisha mtu. Venye alishukisha mtu, sasa akaanza kuteremka na speed. Venye alikuwa anateremka na speed, tukifika huko kulikuwa na watu walikuwa wanajaribu kushukisha huko, gari ikakataa. Akaenda kujaribu kushika brake, gari ikakataa kabisa. Ndio kulikuwa na City Shuttle ingine ilikuwa inatoka na nyuma yetu, akampita na kando hivyo, at least hiyo speed ikapungua kidogo. Ndio sasa akakuja akapiga hii, kuna gari ya red ilikuwa hapo, na mtu wa pikipiki mwenye alikuwa mbele yetu, hiyo gari ikapita juu yake, ndio ikaingia kwa hiyo mtaro ikasimama hapo.
Much. My name is Mr. Cyrus Bundi, an Assistant Superintendent of Police. I'm working with the traffic in Nairobi region, being Traffic 4. Today in the morning, unfortunately, we had an accident, a fatal road traffic accident, whereby one person died. I'm a motorcyclist. The cause of the accident was a bus, a matatu bus belonging to City Shuttle, which lost brakes and veered off the road, hitting very many cars. Around six, seven cars were affected. We have taken one person who was dead. One person was dead that has been taken to City Mortuary. We had around two, about two seriously injured. The number of slight injuries is not very specific, but we can account for around eight who were taken to hospital by ambulances. The rest decided to go by their own. So we will get the actual number later after our accident standby officers visit the hospitals. So we are urging buses, drivers who drive these buses to be very cautious on the road, and the matatu owners to ensure that their vehicles are serviceable.
They are checked on a regular basis so that we can avoid such incidences.
Hii ndio imegonga hizo gari zote.